Bila shaka leo tunakwenda kutazama hadithi ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin
sallallahu alaihi wasallam.
Na hii ni hadithi maarufu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Maana yake huko kutafuta ilmu za aina mbalimbali ni faradhi kutokana na aina na mfumo wa ilmu yenyewe, ala kulli muslimin wa muslima, kwa kila Muislamu awe mwanamume au awe Muislamu mwanamke, kutafuta ilmu ni faradhi, kwa maana ni lazima. Mashekh zetu wakati wanatusomesha hadithi hii, tulipofika katika ili neno faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin, hapa wakasema tuweke mstari. Ukisoma ili ujue ilmu, jua unasoma kwa malengo ya aina ngapi. Kuna majitu yanasoma hata halijui lengo la kusoma ni nini, ndio utaona linasoma alafu kazi linayokuja kufanya kuradi. Wewe unaona ni akili sawa sawa hii. Lengo la kwanza mashekh zetu anatuambia ni kuhakikisha unachokisoma kiwe na manufaa kwa wanadamu, sio nasoma soma utopolo tu. Lakini lengo la pili au hadafu ya pili, yani ukisoma lazima ujitahidi kuwa mtafiti, ugundue kupitia ilmu ulioisoma. Kama unasoma alafu ilmu yenyewe hauna utafiti wowote unaofanyia katika ilmu uliyosoma, basi ilmu yako ni sawa na mtu asiyekuwa na ilmu, sawa sawa na kuufahamu ulimwengu. Usikubali kukaa gizani. Kuna watu wanadanganyana, kuna ilmu dunia wa ilmu al-akhirah, havihusiani kabisa kabisa kabisa. Muongo mkubwa huyo. Ili uende akhera lazima uanze wapi? Sasa duniani ukosa ilmu ya duniani inakuwaje? Ilmu ni ile ambayo inatengeneza manufaa kwa watu. Lazima wapatikane watu wawe wanajua tutafanya nini chakula kipatikane kwa wingi. Lakini pia watu inatakiwa wasome at-taqniyatul intajia, ni vipi watatengeneza uzalishaji uliokuwa bora wa hicho chakula chenyewe, kinazalishwaje katika uzalishaji mzuri. Lazima watu wasome ilmu hiyo, sio unalala tumekurupuka kama umetoka usingizini una maarifa hayo. Watu wanapoteza miaka kadhaa wanasoma ilmu hizo mzee. Pia watu wasome mazingira ya kilimo wanachotaka kufanya. Miongoni mwake lazima mtu asome mifumo ya maji, miongoni mwake aisome al-ardh, ardhi yenyewe. Unataka kulima karoti na miogo, lakini sehemu ambapo unataka kulima karoti na miogo pana ardhi ambayo nitrojeni imeganda. Lazima upate vitu vinavyoitwa as-samad an-nitrojonia, mbolea ambayo imetengenezwa kutokana na mifumo ya kuamsha ile nitrojeni iliyoganda, kwa sababu si ardhi ikiganda nitrojeni hapamei zao lolote, hasa miongoni mwa mazao haya yanayoota kwa kutumia mizizi. Lazima watu wasome maradhi ya mimea na namna ya kutibu ile mimea yenyewe. Lazima mtafiti wa nyama wakoje, maisha yao, mazingira yao, afya zao, maradhi yao na mfano wa hayo. Lakini kadhalika wal insan, na mtafiti mwanadamu vile vile, na vipi wanaweza akapatikana madawa. Sasa nyewe mko wapi? Hadithi za Mtume mnazisoma kama mnaimba tu kwa tafsiri tu basi. Tuamkeni bana.
Ndugu zangu, bado tuna mahitaji katika ofisi yetu. Tunahitaji kamera, bado tuna mahitaji ya kuhitaji laptop, bado tuna mahitaji ya kuhitaji desktop, lakini kadhalika stendi za kamera, mataa ya aina mbalimbali na microphone na vyote katika vile ambavyo bila shaka vinahitajika kwenu. Najua nyinyi ni vipenzi vyetu, na bila shaka kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala hatutafeli, na ninaamini nanyi mnaguswa na hili na mtalifanya kama walivyofanya baadhi ya ndugu zenu katika muda uliopita. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza Pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika ilmu fiziai al-Quran, kwa maana maarifa ya ilmu ya sayansi ya Quran. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka leo tunakwenda kutazama hadithi ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin
sallallahu alaihi wasallam.
Na hii ni hadithi maarufu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Tunakwenda sawa? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema talabul ilmi, kutafuta ilmu. Tunakwenda sawa? Kutafuta ilmu faridatun ala wazni fa'ilatun. Sawa? Maana yake huko kutafuta ilmu za aina mbalimbali ni faradhi kutokana na aina na mfumo wa ilmu yenyewe, ala kulli muslimin wa muslima, kwa kila Muislamu awe mwanamume au awe Muislamu mwanamke, kutafuta ilmu ni faradhi, kwa maana ni lazima. Tunakwenda sawa hapo? Hii ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin. Ndani ya hadithi hii ina vitu vinavyoitwa rumuzul ilmi, kwa maana kuna alama za uwepo wa milango ya ilmu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tazama haya maneno mashekh zetu wakati wanatusomesha hadithi hii, tulipofika katika ili neno faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin, hapa wakasema tuweke mstari alafu tuanze na rumuzul ilmi na aslul masala ili mambo yaweze kwenda vizuri. Siku zote wakatuambia neno linapokuja katika uzani wa fa'ilun, sawa, ikija katika uzani wa fa'ilun, sawa, kwa mazingira hayo inaonyesha ya kwamba kinachoelezwa ambacho ni faradhi ni ilmu za aina zote, isipokuwa kutakuwa kuna tofautiana daraja ya faradhi hii ni faradhi ya namna gani na ile nyingine ni faradhi ya namna. Maana kuna faradhun ainun, kuna faradhi ya jicho.
Ukisema faradhi ya jicho, nani alishaamka siku moja akasema leo sitaki kuona, akashinda akafumba macho? Alishawahi kutokea mtu? Maana yake ni faradhi ya lazima, ndio maana yake faradhul ain. Lakini kadhalika kuna faradhu alkifaya, kuna faradhi ambayo inatosheleza. Akijua mtu mmoja, wengine wote wanapata manufaa kupitia yule mtu mmoja. Mathala mtu kasoma udaktari, sawa, lakini wengine wana fani zingine. Kwa hiyo wakiumwa wale, huyu anatosha kuwa nani? Kuwa anawatosheleza wale wote. Ndio inaitwa faradhul kifaya, faradhi inayo. Kwa zipo ilmu ambayo ni faradhi ya lazima usome, na zipo ilmu ambayo ni faradhi ya kifaya, akiwa nayo mtu mmoja wengine wanasalimika. Tunaenda sawa katika mazingira kama haya. Sasa mashekhe zetu akatuambia ili neno kuja faridatun, maana yake linaonyesha wazi kabisa kuna anwaun mutaaddidun au mutaaddidatun, kuna aina mbalimbali za ilmu inatakiwa watu wafanyeje? Wazisome. Sio tu talabul ilmi basi mtu anajua ni ilmu ya dini tu, kasoma dini basi. Hapa ni ilmu nyingi zinaingia katika hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammadin. Ndio maana neno likaja faridatun, fa'ilatun. La isingekuwa hivyo, ingekuwa talabul ilmi faradun ala kulli muslimin, na ingekuwa faradun maana yake ingebaki kuwa ni faradhi ya lazima, ambapo hizi faradhi zingine ambayo ni kifaya na nini zisingekuwepo. Tunaona sawa? Ndio maana likaja neno faridhatun tadullu ala anwa'i mutaaddidatin, inajulisha aina mbali mbali za ilmu katika hali ya namna hiyo. Tunaona sawa hapo? Mashekhe zetu alipotusomea hadithi hii wakasema, inna saya waraa almarifati alilmiyati lahu hadfanin asasiyani. Mashekhe zetu akatuambia kutembea nyuma ya maarifa ya kiilmu lahu hadfan, kuna malengo ya aina mbili tu, tena asasiyani, malengo yenyewe makuu ni ya aina ngapi? Ukisoma ili ujue ilmu, jua unasoma kwa malengo ya aina ngapi? Kuna majitu yanasoma hata halijui lengo la kusoma ni nini, ndio utaona linasoma alafu kazi linayokuja kufanya kuradi. Wewe unaona ni akili sawa sawa hii? Yaani unasoma alafu unakuja kuradi, unatazama nani kasema hapa sio, hapa sio. Wewe unaona ni akili sawa hii? Malengo ya kusoma hata haelewi ni nini katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa? Haya, mashekh zetu anasema kutembea nyuma ya maarifa ya kiilmu kuna malengo ya aina mbili yaliyo muhimu. Wallahi, kuna watu wanasoma, ukimuuliza malengo yako ni nini, unabaki kumuhurumia tu. Anakutajia hayo malengo ya ilmu, yani unabaki kumuhurumia, unasema yani huyu mtu hajielewi kwa kiwango hiki. Ni hatari sana. Tunakwenda sawa? Lengo la kwanza mashekh zetu anatuambia kusoma, lengo la kwanza tahqiqul manfaati lilinsan, ni kuhakikisha unachokisoma kiwe na manfaa kwa wanadamu. Sio unasoma soma utopolo tu. Tunakwenda sawa? Sasa kuradi kuna manufaa gani kwa mwanadamu? Lazima kile ambacho unachokisoma jitahidi sana kiwe na uhakika wa kuleta manufaa kwa wanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hili ni lengo la kwanza katika malengo ya msingi kabisa ya wewe kusoma. Hakikisha unasoma watu wapate manufaa, sio unasoma watu wapate madhara. Kuna watu wako hivyo, anasoma, kusoma kwake ni madhara kwa watu wengine. Sasa huyu wa namna hii hapana kabisa. Tunakwenda sawa? Lakini lengo la pili au hadafu ya pili, waktishafu wa fahamu alalami walkauni min haulina, ni lengo la kusoma ni kuwa mgunduzi. Yaani ukisoma lazima ujitahidi kuwa mtafiti, ugundue kupitia ilmu ulioisoma. Kama unasoma alafu ilmu yenyewe hauna utafiti wowote unaofanyia katika ilmu uliyosoma, basi ilmu yako ni sawa na mtu asiyekuwa na ilmu, sawa sawa tu. Kwani kujua maji yanaitwa maji ndio umekuwa na ilmu? Yatafiti kwa nini amekuwa maji, yana dhara ngapi zikikutana, Zikishakutana zile atom zinafanya nini? Zikishafanya nini kunazaliwa nini? Ndio unapata kitu kinachoitwa maji katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Sawa. Kwa hiyo waktishafu na kufanya uvumbuzi au utafiti katika masomo ambayo unayasoma. Usiishie kusoma ukakaa kimya, tafiti mambo kupitia ilmu uliokuwa nayo. Tunakwenda sawa? Lakini kadhalika wafahamu alalami, na kuufahamu ulimwengu. Usikubali kukaa gizani. Kuna watu wanadanganyana, kuna ilmu dunia wa ilmu al-akhira, kwamba ipo ilmu dunia na ilmu ya akhira, havihusiani kabisa kabisa kabisa. Muongo mkubwa huyo. Ili uende akhira lazima uanze wapi? Sasa duniani ukosa ilmu ya duniani inakuwaje? Kwa hiyo ilmu zote sawa. Wafahamu alalam, na malengo ya mtu kusoma ni kufahamu ulimwengu, walkauni, na dunia kwa ujumla. Tunakwenda vizuri? Ulimwengu na dunia ni vitu viwili tofauti jamani. Tukisema ulimwengu maana yake ni dunia na vyote vilivyomo, na tukisema dunia tunazungumzia kaukabu yenyewe, sawa? Maana yake dunia tunazungumza ile kaukabu, sayari yenyewe ndio tunaizungumzia. Sasa lazima uwe ni mtu ambaye ujue ulimwengu, kwa maana dunia na vilivyomo vinatakiwa kuishije, mazingira yake yapoje, taratibu zake. Hiyo ndiyo ilmu, ndiyo maana ya talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammadin. Si mnanielewa vizuri eh? Haya, lakini kadhalika min haulina, na ulimwengu au dunia na vilivyozunguka hiyo dunia. Watu natakiwa tusome hivi jamani. Hadithi za Bwana Mtume zina falsafa ndefu, sio kuishia kutafsiri tu basi maarifa unayo wewe, unaradi unatukana watu. Mambo hayaendi katika hali za namna hiyo. Kuna watu wamefungwa katika chupa, alafu wanahisi wanajua sana, kumbe maskini unabakia kuwarehemu tu. Wallahi unabakia kuwarehemu. Kuna jitu moja lenyewe linatukana tukana sana katika comment katika akaunti yangu, tena linaniambia sasa nitakuwa nakutukana kila comment. Sasa mimi napata mashaka gani na kutukana kwako? Tukana tu. Yaani napata madhara gani mimi? Labda ukitukana natoka vidonda. Si utukane tu. Tena nina uhakika kabisa hilo linalotukana hata hizi clip aliangalii. Sasa watu wanapata manufaa wakati wewe unatukana. Kuna wengine wananipigia simu, Sheikh bana, endelea kufanya kazi, kazi yako tunaipenda na inshallah tunapata manufaa makubwa kabisa. Watu wanasema dhahiri. Sasa we mtu mmoja kuja kutukana ndio inifanye mimi nione kama hakuna hiyo. Tukana tu mzee, endelea. Kwanza ndo vizuri, unaniwekea kwenye akaunti yangu ya akhera. Wallahi kuna watu wana hatari. Sasa na kufahamu ulimwengu, malengo ya ilmu ni mangapi? Kwa mujibu wa masheikh zetu namna walivyotuambia ni mangapi? Lengo la kwanza ni nini? Wanasema lengo la kwanza ni tahqiqul manfaati lilinsan, ni kuhakikisha unachokisoma kinarejesha manfaa kwa wanadamu. Usiwe unachokisoma kinaleta madhara. Walikuwa watu kitu kimoja, kwa kusoma kwako wamesababisha watu wasambaratike. Isiwe hivyo. Tunakwenda sawa? Lakini jambo la pili, na kuwa mgunduzi katika ilmu uliyosoma na kufahamu ulimwengu na dunia na vilivyo tuzunguka. Ndivyo walivyotufunza mashekh zetu kupitia hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammadin. Walaqad haqqaqa alilmu alkathira min almanafi'i linnas, wakatuambia mashekh zetu hakika ilmu imeleta uhakika tena uliokuwa mkubwa kabisa, min almanafi'i linnas, kwa kuwatengenezea manfaa watu. Ilmu ni ile ambayo inatengeneza manfaa kwa watu biidhnillah. Na hata Mtume si ndio amesema hivyo? Sawa, idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalathin sadaqatin jariyatin au ilmin yuntafa'u bihi. Sawa, yuntafa'u bihi, intafaa yantafi'u intifaa.
Sawa, yuntafau bihi. Sawa, ilmu ambayo kwayo hiyo ilmu imekuwa na matawi mengi, watu katika matawi hayo wakapata manfaa. Ndio maana halisi ya maneno ya Bwana Mtume Muhammad. Tunaona sawa? Haya, sasa kwa hiyo ilmu imehakikisha ya kwamba mambo mengi miongoni mwa manfaa linnasi, kwa watu, min wafrati lghidha, lazima wapatikane watu wawe wanajua tutafanya nini chakula kipatikane kwa wingi. Hiyo ndio inaitwa ilmu zaraa, ilmu ya nini? Ya kilimo pamoja na mimea. Katika ilmu ya kilimo maana yake inatakiwa watu wasome ilmu lhandasati zaraiya, ilmu ya uhandisi wa mimea yenyewe. Tunakwenda sawa? Watu inatakiwa waisome vizuri. Mwenyezi Mtume anasema talabul ilmi faridatun, na wala hakusema faradun, kasema faridatun. Maana yake yote haya yanaingia chini ya neno faridatun. Ingekuwa faradun, isi haya yote yasingeingia hapa katika maeneo haya. Tunakwenda sawa? Sasa ilmu alhandasati zaraiya, watu natakiwa wasome ilmu ya handasatu zaraa. Handasatu zaraa inakuwaje? Ndiyo, insha Allah watu natakiwa wakae darasani wamsome vizuri Bwana Mtume Muhammadin. Lakini pia watu natakiwa wasome at-taqniyatul intajia, ni vipi watatengeneza uzalishaji uliokuwa bora wa hicho chakula chenyewe, kinazalishwaje katika uzalishaji mzuri. Lazima watu wasome ilmu hiyo, sio unalala tumekurupuka kama utoka usingizini una maarifa hayo. Watu wanapoteza miaka kadhaa wanasoma ilmu hizo mzee. Tunakwenda sawa? Wasome kwa sababu hii ni faridhatun ala kulli muslimin wa muslima. Sawa? Tunakwenda sawa? Lakini pia watu wasome tahsinul intajiyati zaraiya, namna ya uzalishaji bora na uliokuwa mzuri. Hii at-taqniyatul intajia maanake wasome tekniki zile za uzalishaji, alafu kisha wasome namna gani watakuwa na uzalishaji uliokuwa bora. Haya ndio mambo ambayo natakiwa tuyasome, na ndio hadithi inaashiria watu wayasome haya majambo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa hapo? Lakini kadhalika zaraatul mahalli, pia watu wasome mazingira ya kilimo wanachotaka kufanya. Ndio ilmu albai'a, ilmu ya mazingira. Na ilmu ya mazingira hapa itakuwa imeambatanisha vitu kadhaa. Miongoni mwake lazima mtu asome mifumo ya hewa, alhawa. Miongoni mwake lazima mtu asome mifumo ya maji, alma. Miongoni mwake aisome al-ard, ardhi yenyewe. Unataka kulima karoti na miogo, lakini sehemu ambapo unataka kulima karoti na miogo pana ardhi ambayo nitrojeni imeganda. Lazima upate vitu vinavyoitwa as-samad an-nitrojonia, yani ile nini, mbolea ambayo imetengenezwa kutokana na mifumo ya kuamsha ile nitrojeni iliyoganda, kwa sababu si ardhi ikiganda nitrojeni hapamei zao lolote, hasa miongoni mwa mazao haya yanayoota kwa kutumia mizizi katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo watu wasome haya ili mambo yaweze kwenda vizuri. Lakini kadhalika katika tunaita baiatul biolojia, lakini ikiwa ni mazingira katika mfumo wa kibioloji, hapo tutatafiti annabatat, mimea. Lazima watu wasome vizuri ilmu ya mimea, na lazima watu wasome udaktari wa mimea. Unajua mimea huwa ina maradhi, inaumwa. Lazima watu wasome maradhi ya mimea na namna ya kutibu ile mimea yenyewe. Ndio Mtume anasema faridha, neno hili faridha ndio ambalo limefanyaje, limewakilisha na ndani yake limebeba maalumati yote haya. Ingekuwa haya maalumati hakuna, Mtume angesema faradhun ala kulli muslimin, ingeishia katika elimu ya dini tu. Tunakwenda sawa? Mnanielewa nyinyi mashekhe? Majambo yaende kwenda vizuri. Lakini kadhalika katika baiatu biolojia utatazama vile vile alhayawanat, wanyama. Lazima mtafiti wanyama wakoje, maisha yao, mazingira yao, afya zao, maradhi yao na mfano wa hayo. Lakini kadhalika wal insan, na mtafiti mwanadamu vile vile. Sawa? Haya ndio majambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Bwana Mtume Muhammadin anataka tusome hivi hadithi za Bwana Mtume Muhammad. Sio kutafsiri peke yake. Kutafsiri ni mlango unaokupelekea wewe kuingia katika ilmu, Biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mzee Sazo, naona unakaa sawa sasa. Lakini kadhalika wariayatu sihiya, kadhalika vile vile lazima msome ilmu ya namna gani utalinda afya, namna gani utailinda afya. Ukimsoma Jalaluddin Abdurrahman Suyuti, Al-Imam Suyuti anasema i'lam ya akhi anna al-ihtimaa khairun min shurbi dawai fi waqti maradhin. Anasema fahamu ewe ndugu yangu, hakika lile tendo la wewe kujilinda usipatwe na maradhi ni bora sana kuliko kusubiri maradhi ya kupate alafu kaanza kuhangaika nitumie dawa gani ili nipone. Manake kinga ni bora kuliko tiba. Tunakwenda sawa? Allah ajalie kila la kheri. Kwa hiyo lazima watu wasome namna ya kulinda afya, wanazilindaje? Sawa. Wataufiri alilaj, na namna ambavyo wanavyoweza kufanya matibabu wa dawa, na vipi wanaweza akapatikana madawa. Nyesi mlisoma hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Mtume anasema anapoingia nzi katika kinywaji cha mmoja wenu afanyeje? Amzamishe, kisha afanyeje? Amtoe, kwa sababu katika moja ya bawa lake kuna nini? Kuna maradhi, na bawa jingine kuna nini? Kuna ponyo. Tukaona madaktari ana watafiti wakalitafiti lile bawa lenye ponyo, wakapata maradhi haya, yani wakatengeneza vidonge au madawa yana uwezo wa kuondosha malaria, kuondosha typhoid, kuondosha madawa yote yale wametoa maalumati katika bawa la nani? Sasa nyewe mko wapi? Hadithi za Mtume mnazisoma kama mnaimba tu, mambo yanakuwaje? Kwa tafsiri tu basi. Tuamkeni bana, sawa. Kwa hiyo wataufiri lilaji wa dawa, kadhalika vile vile watu inatakiwa wawe haraka sana kutafiti masala ya tiba na madawa ya aina mbalimbali, bilidafat ila nadhmi himayati albia. Lakini haya yote yatakwenda sambamba pamoja na kusoma ilmu ya kulinda mazingira. Mazingira unayalindaje? Zote hizi ni ilmu, inatakiwa ukae chini usome, sio unakurupuka kurupuka tu. Hiyo haimo hiyo, wewe ndo haumo. Wewe ulikuwemo lini mpaka unasema hiyo haimo? Wewe ulikuwemo lini? Unajua kuna watu wengine ana akili zao kama zimeingia mafuta ya taa hivi, haimo. Wewe ulikuwemo lini sasa? Watu wengine vinachekesha sana. Sawa, mashekh zetu akatuambia hivi, inna tatawura at-teknoloji asham bishaklin kabiri fi tatwiri al-adidi min al-mujtamaat. Anasema hakika maendeleo ya teknolojia yameleta chachu kwa kiwango kikubwa sana fi tatwiri al-adidi min al-mujtamaat, katika sekta mbalimbali katika mujitama au jamii za watu wa aina mbalimbali. Yaani usijisomee somee mradi unasoma soma tu. Hebu tazama kwanza, tafiti elimu ambayo nayochukua mimi kwa sasa inahitajika. Lazima utafiti kwanza hiyo elimu unataka kuichukua inahitajika. Umeng'ang'ana unaenda kusoma elimu ambayo watu hawaitaki ba. Mtume anasema afatul ilmi ithnan, maafa ya ilmu ni haya mawili. Ukitaka ilmu ife inakufa kwa mambo mawili. Jambo la kwanza annisyanu, kusahau. Ukisoma ukasahau ulichokisoma imekufa hiyo. Lakini jambo la pili ni kuwa na ilmu ambayo watu hawaitaki, ung'ang'ana nayo tu, watu hawataki. Kwa tazama, ilmu inakwenda sambamba na wakati uliokuwa nao. Chukua hiyo, itakuletea manfaa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa hapo? Sasa mashehe zetu akasema wayutabaru min alwasaili alfaalat i'timada ala jaudati at-ta'limi lilqadai ala alfaqr. Sikiza maneno ya mashekhe zetu, wakasema wayutabar, na inazingatiwa na imefahamika, min alwasaili alfaala, ilmu ni katika njia zenye utendaji wa hali ya juu. Ilmu ukiwa nayo ni katika njia za utendaji wa hali ya juu, i'timadan ala jaudati ta'limi lilqadai ala alfaqr, kwa kuzingatia uzuri wa ilmu uliyoichukua. Sio ilmu tunachukulia chukulia tu, unachukua ilmu bora.
Au unachukulia ilmu ili mradi ilmu tu? Na wengi tunaona makelele duniani kwa sababu wana ilmu ili mradi ilmu, sio ilmu bora. Nyie mnajua siku zote mtu akili yake ikiwa ndogo ndo anakuwa kathirul kalam, anaropoka sana kwa sababu ilmu, akili ndogo. Lakini siku zote mtu mwenye akili nyingi wala umsikii, kimya kabisa. Ana akili nyingi, ana maarifa makubwa, hasemisemi ovyo, kimya kama so yeye mpaka aulizwe, bana, hii kitu ikoje, ndio anatoa majibu. Lakini wewe unaona kuulizwa mbali, kwa hiyo unaanza mwenyewe bila hata kuulizwa. Hii ni hatari sana. Allah tujalie kila la kheri. Sasa itimada ala jaudati at-ta'lim, hii inakwenda sambamba kutokana na uzuri wa taaluma ambayo ulioichukua. Tunakwenda sawa? Mara nyingi sana sisi darasani tulikuwa tunapenda yale masomo magumu magumu, ndio tulikuwa tunayapenda. Yale ya beskuti tulikuwa tunakuachieni nyie. Sisi tulikuwa tunachukua yale zile ngumu kumeza. Ndio tulikuwa tunachukua. Nyie mnapenda masomo ya beskuti beskuti, mepesi mepesi kabisa. Ukishatafsiri hivi talabul ilmi, kutafuta ilmu, faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin, ni faradhi kwa kila muislamu mwanaume na muislamu mwanamke. Hadithi imekwisha, basi hapo inatafutwa rawahu, inatafutwa sanadi na silsila ya hadithi, habari imeishia hapo. Vitu vyepesi vyepesi tu, shain basita. Hebu tuamkeni jamani, maneno ya Mtume hayawezi kuwa meupe hivyo. Yana ilmu ndani. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Haya, uzuri wa ilmu unafanya kazi gani? Lilqadai ala alfaqri, kwa ajili ya kuondosha ufakiri. Soma, chukua fani, nenda katika fani hiyo, tawakal kwa Allah, itakuwa ni njia ya wewe kuondosha nini? Ufakiri. Sisi tunakwenda sawa? Haya, wewe umekaa kazi yako tu, unakwenda huko unasomea kuja kusalisha, alafu ukirudi wakati huku maimamu wapo wengi tu, na wala uimamu hutaki taaluma kubwa sana, mtu mpaka akasome Saudia ndio awe imamu. Hautaki hivyo imamu. Imamu mtu yote anaweza kuwa imamu maadamu anajua zile shurut na zile nguzo tu basi. Sasa ukirudi hapa unaleta matatizo, ili na wewe uanzishe kakundi kako, kwa sababu hujui ulichokwenda ukisoma ni nini. Ndio shida iko hapo. Hizi kelele zote mnaziona, msifikirie tu ndio watu wanajua sana. Sio kweli. Ni mtu anatafuta manufaa fulani hivi, alichokisomea hakijui ni nini, hajui wapi asimame, awe katika utaratibu gani. Kwa hiyo anatafuta matatizo naye apate kakundi kake. Ndio mambo jinsi yalivyo. Kwa sababu siku zote ukianzisha utopolo utapata kundi la watopolo wenzako, ndio kanuni ilivyo. Ukianzisha ujinga utapata kundi la wajinga wenzako, ndio kanuni jinsi ilivyo. Sasa Allah tujalie kila la kheri. Mashekh zetu wakamalizia maneno yao kwa kusema hivi, falulumu, ilmu zote. Hii ni jamu taksiri, eh? Alulumu ni jamu ya ilmu, ilmu ni elimu moja, alulumu ni ilmu nyingi. Tunakwenda sawa? Anasema falulum, basi ilmu nyingi ambazo ziko chini ya neno faridatun, sawa, qadiratun ala tahawul hayati albashar, zina uwezo mkubwa sana wa kubadilisha maisha ya mwanadamu ilal afdali, kwenda katika maisha bora. Ilmu nyingi kabisa ambazo watu wamezisoma vizuri na wakazifanyia kazi zina uwezo ala tahawul hayati albashar, ya kubadilisha maisha ya mwanadamu au kiumbe ilal afdali, kwenda katika maisha bora. Ukiona umesoma elimu yako nzuri na bado maisha yako magumu, jitathmini vizuri, kuna mahala unakosea katika hiyo ilmu uliyoisoma. Alafu mnapeana moyo yani muumini anakuwaga fakiri, kanguo kamechanika chanika hivi, anatembea kwa mguu hapa na Kariakoo, ndio unajipa moyo. Wapi Mungu kasema maneno ya namna hiyo? Alafu unatiwa ujinga na wewe unaubeba huo ujinga wa namna hiyo. Cha ajabu sasa, huyo anayekuambia hivyo, mtazame yeye ana makampuni, mtazame yeye ana mabiashara makubwa, mtazame yeye anatembelea usafiri mzuri, anakutia ujinga wewe katika mazingira kama haya. Si hatari? Haya, kwa hiyo ilmu inaweza kubadilisha maisha ya mwanadamu kwenda katika hali kuwa bora. Wa hadha yatatallabu
Ad-da'm almali min alhayat almutakhassisa, na hii ndiyo inayomtaka, kwa maana kuwa na ilmu kunamtaka mwanadamu ajichumie na kupata pato la mali kutokana na aina ya maalum kabisa ya ilmu aliyoisoma. Na hii inakwendaje? Ila alfahmi sahih, itakwenda vizuri kwa ufahamu ulio fasaha, limanafii lulumi wa fawaidiha, pale ambapo utajua manfaa ya ilmu ulizozisoma na faida zake. Sasa ndio watu wasipojua manfaa ya ilmu aliyosoma na faida zake, anaona faida ni kuja kutukana watu, kuja kuradi watu, yule hajui, mimi ndo najua, we nani? Iwe kila siku wewe tu. Kuna mashekhe humu jamani, wanaoitwa mashekhe, kila shekhe wa aina yoyote hajui, anajuaga yeye tu, alafu hata watu hawashtuki, ye nani awe anajuaga yeye tu, wengine wote hawajui kitu, anajuaga yeye, na yeye ndo anaonaga makosa ya watu tu, yeye yuko sawa. Huu si Uyahudi kabisa huu jamani. Ukisoma katika kitabu Alwajhu Alhaqiqi Lilyahud, Mayahudi walimuuliza Mwenyezi Mungu, wanavyosema wao, walimuuliza Mungu wakamwambia Mungu, kwa nini umeumba watu wengine wasiokuwa Mayahudi? Kwa nini umeumba watu wa namna hiyo? Mungu akasemaje? Nimewaumba hao kwa sababu wawe wafanyakazi wenu. Moja, mpande katika migongo yao mkitaka, mwage damu zao mkitaka, chochote mtajisikia kufanya fanyeni. Yani hao ni kama mbuzi wa kafara tu katika hali za namna hiyo. Mayahudi hao walikaa na Mungu kikao kimoja, Mungu akawa anawaambia hivyo, mtu yote asokuwa Myahudi kwao ni halali kufanyiwa chochote. Ndo hawa watu jinsi walivyo, wana kakundi fulani na jina fulani wamejipachika, wasiokuwa wao ni katika batili, wao ni katika haki. Yani haki wanajipa wao wenyewe na batili wanawapa watu wengine. Si Uyahudi huu? Yani kama vile walikaa kikao kimoja na Mungu au wakakaa kikao kimoja na Mtume, na alafu kisha baada ya hapo hayo ndio yakawa majibu. Kuna tofauti gani baina ya kikao cha Mayahudi na Mungu na baina ya kikao chao hiki? Ni hatari. Mungu atunusuru insha Allah katika hali ya namna hiyo. Mwisho kabisa niseme ni washauri sana, maneno ya Mtume natakiwa tuyasome kwa ufasaha wa hali ya juu. Neno faridhatun limemeza ilmu nyingi. La, kama ingekuwa ni ilmu ya dini tu ingekuwa faradhun bas, ingekuwa imeishia hapo, lakini kwa faridhatun ala wazni fa'ila, nyinyi mnajua sarfa, ikija fa'ilun mnajua ni binau lilmubalagha, sawa? Sasa inshallah Allah ajalie kila lenye kheri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa na mwisho kabisa niseme ya Rabbi, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu ya Allah. Ikiwa haya tunayafanya Mola wetu tunapata thawabu. Ya Rabbi, tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu, bado tuna mahitaji katika ofisi yetu. Tunahitaji kamera, bado tuna mahitaji ya kuhitaji laptop, bado tuna mahitaji ya kuhitaji desktop, lakini kadhalika stendi za kamera, mataa ya aina mbalimbali na microphone na vyote katika vile ambavyo bila shaka vinahitajika kwenu. Najua nyinyi ni vipenzi vyetu, na bila shaka kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala hatutafeli, na ninaamini nanyi mnaguswa na hili na mtalifanya kama walivyofanya baadhi ya ndugu zenu katika muda uliopita. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza Pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.